Thibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Pemba, kamishna msaidizi ndugu William Timoto Mpangale amesema chanzo cha moto hakijajulikana na wala hakuna familia iliyopoteza maisha.
Kwenye jengo ambalo linamilikiwa na shirika la nyumba la Zanzibar, ambamo kulikuwa na wapangaji wapatao wanne, na chini ya upangaji wa hao watu wa kwenye ghorofa moja, chini yake kuna upangaji wa maduka. Jengo hilo limewaka moto majira hayo ya saa 2:15, na vyombo vyote vya ulinzi na usalama tumefika kwenye eneo la tukio mapema na tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa sasa tunavyoongea, tumefanikiwa almost 95% tumeidhibiti moto huo, na hata mali ambazo zilikuwepo za wananchi tumefanikiwa kuzilinda, ziko salama, zimeokoka, ziko salama. Na sasa hivi hatuwezi kujua kwa haraka kwamba chanzo cha moto huo ni nini, lakini familia hizo zinaweza zikawa zimeteketeza mali. Kirefu tutawapa baada ya kutathmini. Sasa tutawapa kwa kirefu kwamba mali na waathirika ni kina nani na kina nani. Lakini
Kwa upande wake, kamanda wa kikosi cha zimamoto na uokozi kituo cha Wete, SP Muombwa Haji Hassan amewataka wananchi kuchukua tahadhari pindi kunapotokea maafa ya moto ili kuepuka madhara mengine yanayoweza kujitokeza.
Na hapa neno kwamba unapotokea moto kama huu wasiwe karibu sana, kwa sababu hii leo katika hili jengo ulitokea mshindo mkubwa shababu, watu wote kabidi wakimbie, kwa sababu moto, kwa sababu watu wanakuwa wanakuja wengi, unaweza kaja katokea mlipuko, kaja katokea athari kubwa zaidi, au jengo likaporomoka, watu wakapata athari.
Naye kaimu mkurugenzi wa shirika la nyumba ya wilaya Wete ndugu Ali Mohamed Hamisi amesema jengo hilo ambalo lilikuwa na wapangaji wa kazi na wapangaji wa mkataba wa biashara, huku baadhi ya wananchi wakieleza ni kwa kiasi gani kikosi cha zimamoto wakishirikiana na wananchi walivyofanikiwa kuziokoa baadhi ya mali zilizokuwemo katika jengo hilo.
Jengo hili lilikuwa lina wapangaji 8 wa nyumba za kuishi, ambao katika wapangaji hao wapangaji 5 walikuwa tayari wameshahamia wanaishi, lakini wapangaji 3 walikuwa bado hawajahamia, wapangaji 7 wa mikataba ya biashara.
Moto ni mkubwa, moto ni mkubwa, lakini tumeanza kuhaulisha vitu, watu wanaanza kuhaulisha vitu, tukatoa vyombo vyote vilivyokuwa kama vya rahani, tukavitoa vikapatikana vyote, vitambaa tukatupa tu. Sasa katika kutupa, watu kila mtu anavyookota, hujui kama apeleka wapi, lakini mpaka sasa hivi hatujajua vitambaa viko katika utaratibu gani, lakini kwa kweli ni hasara, ni hasara ambayo tuliokuwa hatukuitegemea.
Hadi tunaondoka katika eneo la tukio, chanzo cha moto huo bado hakijajulikana pamoja na thamani ya mali zilizokuwemo katika jengo hilo lililojengwa mwaka 1939.
Usisahau kusubscribe.